Kiki. Lakini mbali na hao kuna mtazamaji katika laini yetu ya simu, David ukiwa Eldoret, wapo unatupata, tupe mchango wako.
Anaitwa David kutoka Kamkunji, Eldoret.
Naam, endelea.
Nilikuwa na mchango kwamba naonelea serikali iweze kuweka lugha ya Kiswahili iwe ndiyo lugha inayotumiwa shuleni. Angalia taifa kama yanayoongoza kwa mambo ya masomo kama vile Finland, Korea, Singapore, wanatumia lugha zao katika mashule. Hiyo ndio ilikuwa. Alafu kwingine nilikuwa nataka niulize mgeni huyo amesema kwamba tusitumie lugha ngumu. Nilikuwa nauliza, je, tukitumia hizi lugha rahisi, seme sio itamaanisha zile maneno magumu yataweza kupotea na kusahaulika? Ya, hiyo ndo maoni yangu.
Asante sana David, lakini sidhani alisema tusitumie magumu, alisema tu sio kwamba ni kama hayo ndio tunatumia kuonyesha ubabe wetu katika kuonyesha watu kwamba tunaelewa na tunaijua lugha. Amezungumzia ile swala la lugha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kufunzia shuleni, wanasema the language of instruction, kwamba iwe ni Kiswahili. Ni kitu ambacho kinawezekana, daktari?
Naam, kinawezekana ikiwa tuna nia, ingawa kwa sasa tunajua lugha ya kufundishia ni Kiingereza katika nchi yetu. Ikiwa kwamba tutaweza, kwanza nafikiri hiyo huweza kufanywa kwa hatua, kwamba tukifanikisha kukiwezesha Kiswahili kiweze kutumika katika nyanja zote, basi tunaweza kusema kwamba tunaanzia kufundishia, kwa sababu kuna wale ambao wataongea waseme, je, Kiswahili kinaweza kuandika vitabu ambavyo vitafunzia kemia na mambo kama hayo. Na nafikiri huo mfano ulifanyika nchini Tanzania ambapo waliweza kutumia Kiswahili kama lugha ya kufunzia, ingawa baadaye walibadilisha, na nafikiri kwa mkondo kwa sasa wengi wanatumia Kiingereza. Nafikiri ni kuhusiana na masuala ya usoshalisti kuweza kuisha matumizi katika nchi hiyo. Naam, tunaweza kutumia lugha hii, lakini wakati ambapo tutaweza kukuza. Lakini nafikiri kilicho muhimu kwa sasa, Kiswahili ni lugha moja ambayo inabeba mambo mengi sana katika ile silabasi ya shule ikilinganishwa na lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza ina masomo mengi katika juma moja ikilinganishwa na ile ya Kiswahili. Lakini ukiangalia mapana na marefu ambayo Kiswahili inafunzwa, inahitaji muda mwingi sawa na ule wa Kiingereza. Sijui kwa nini wale ambao wanapanga mitaala wanafikiria hivyo. Maanake katika mwanafunzi wa Kiswahili, bali tu na kufahamu lugha, itabidi afahamu mambo ya fasihi, kuanzia mashairi, kuanzia hadithi fupi, matumizi, sijui nani alienda kuanzisha matumizi ya isimu jamii kule, sijui ni kwa sababu gani. Kwa hivyo unapata kila mara tunapanua tu, tunapanua, na ule muda unakuwa mfupi, hivyo kumkosesha mwanafunzi ile nafasi ya kuweza kumudu na kujifunza vizuri lugha. Kwa hivyo inakuwa kwamba wanagusagusa tu hapa na pale bila kukomaa katika ufahamu wake. Kwa hivyo nafikiri ikiwa kwanza tutahakikisha kwamba ule ufunzaji na kupata muda wa kutosha, ili baada watu waweze kufahamu lugha hii na tuweze vile vile kuandikia, kwa sababu nafahamu ndiyo mimi ni mhadhiri ninayefundisha sintaksia. Ndiyo kuna uhaba wa vitabu vingi vya isimu katika lugha nchi hii, kwa sababu pia uandishi wake ndio tunaandika vitabu vya fasihi, lakini vitabu hivi vingine vya saru
Vitabu vya sarufi, na kusema hivyo nakumbusha tukiwa chuoni tukifunzwa lugha ya Kiswahili tulikuwa tunatumia vitabu vya Kiingereza kama marejeleo, vitabu vya kina Noam Chomsky, kama unatumia kitabu cha Kiingereza lakini somo la Kiswahili.
na bado hali ni hivyo.
Muandike vitabu nyinyi wataalamu, basi muandike vingi tu.
Kwa tutajaribu, ingawa uandikaji wa vitabu pamoja na majukumu mengi ambayo tulionayo, kwa sababu unapata kwamba kwa mfano katika chuo changu wale ambao tunafunza mambo ya isimu tu wachache kilinganishwa na wale wa isimu. Kwa hivyo muda pia unakuwa kikwazo kwetu katika mambo, lakini tutajaribu kuandika vitabu kama hivyo ili hatua kwa hatua. Nimeona wenzangu wachache wameanza kuandika, kuna Watanzania pia ambao wamejaribu kuandika andika. Kwa hivyo tunapiga hatua.
Napiga hatua, tuko tulipokuwa. Naam, Eric kutoka Nakuru hapo unatupata katika laini yetu ya simu, hebu tupe mchango wako katika NTV sasa.
Naam.
Nawapata vizuri sana. Mimi nina tatizo kidogo
Naam, endelea.
kwa swala hili la Kiswahili. Wakati nilikuwa katika shule
Paza sauti kiasi. Naam. Endelea.
Halo, nilikuwa nikisema wakati tulipokuwa katika shule ya msingi,
Naam. Endelea.
wakati tulikuwa nafunzwa katika shule ya msingi, tulikuwa tunaelezewa kwamba kuna kitu kinaitwa ngeli ya kivi.
Ngeli ya kivi.
Naam, endelea.
Na siku hizi naona vile inavyotumika, sijui ni tofauti kidogo na vile tulivyokuwa tunafunzwa, kwa sababu kwa mfano hasa kwa watangazaji wa michezo wanaposema kilabu ya ni sawa ama ni kilabu cha, tuseme kwa mfano kilabu cha Gor Mahia ama ni kilabu ya Gor Mahia, ni ngeli ipi iliyo sawa ama ni sentensi ipi iliyo sawa?
Naam.
Labda ningenisaidia kwa kufafanua kidogo.
Naam, asante sana. Eric anazungumzia utata ambao tulikuwa tumeuangazia hapo awali, tukisema awali walivyokuwa wanaangazia wanapokuwa wakiainisha maneno katika makundi na wanavyofanya kwa sasa. Maanake tunajua ngeli za sasa wanaangazia namna ambavyo neno linawekwa katika sentensi, yale maendelezo, inachukua kitenzi kipi na vitu kama vile. Sio unaweza kumjibu swali lake.
Naam, kwamba ngeli ni zile zile tulizokuwa nazo kama ni za kuangalia viambishi vya umoja na wingi kama vile kivi, kwa kiti viti, mtu watu, mua. Lakini kwa sasa wamebadilisha hivi kwamba wanaangalia upatanisho ule wa nomino hiyo kama ni mtu na kitenzi, kwamba tunasema mtu anaenda, kwa hivyo na watu wanaenda, kwa hivyo wanachukua ile kipatanishi huwa ndicho.
Unasema mtu yuko katika ngeli ya awa.
Kwa hivyo ni vipatanishi hakika wanaangalia, wala hawaangalii kati, kwa sababu tunajua ngeli ni makundi ya nomino au majina yaliyo na sifa zinazofanana.
Naam.
Lakini unaona kwa sasa tulitoa neno hilo la ngeli kutokana na kuangalia majina hayo, tukaangalia sasa ni vitenzi, vitenzi hivi vinafanya nini, na inakuwa kikwazo kwa sababu wewe kuweza kuangalia vitenzi hivi vyote nitatumia na neno lipi. Ndiposa hapo kama maji yalimwagika wanasema basi ngeli ya ya. Kwa hivyo mtu kusema ya ni ngeli ipi hiyo, itabidi uwaze kabisa uweze kujua ni maneno yapi yataingia katika, na inakuwa kikwazo.
Ni maneno yapi ambayo yako katika ngeli? Naam, inatatiza zaidi.
Nafikiri hapo ndipo.
Naam, ndivyo hivyo mtazamo wake huo, na umepata kumjibu vizuri. Na tukiangazia ile swala la lugha ya Kiswahili imepewa hadhi katika mataifa tofauti. Na pengine Alfred utatuanzia swala hili. Tumeona taifa la Afrika Kusini linajiandaa kuanza kufunza lugha hii katika shule zake. Pia kuna mataifa mengine tu hapa barani Afrika ambayo wamesema kwamba lazima tufunze lugha ya Kiswahili. Na tukiangalia takwimu zaonyesha kwamba katika lugha za Kiafrika, lugha ya Kiswahili ndio ina wazungumzaji wengi zaidi barani Afrika.
Kiswahili kinafunzwa kwingi. Afrika Kusini nafikiri walianza tu juzi. Kuna Namibia kinafunzwa kule, kuna Cameroon, Zimbabwe, Botswana kinafunzwa tu kwenye vyuo kuna na hata nje kwanza Ulaya na Marekani kinafundishwa sana, na wale wanaojifunza wanakiongea kwa ufasaha, hata wakati mwingine kushinda wale ambao tunatoka huku.
Hata nje ya Afrika. Naam.
Unaona, ukiangalia kama Wachina wanakiongea sana kwenye station yao, wanakiongea sana kwa ufasaha zaidi. Kwa hivyo kinafunzwa na kwa mujibu wa kitabu kimoja alichokisoma kimeandikwa na Profesa Rocha Kimera, alisema kinafunzwa katika vyuo zaidi ya 180 duniani Kiswahili. Unaona? Kwa hivyo kinaenea kwa kasi, kinatumika kwa kasi, na hata tunavyoongea hivi Oman kuna mahali kule wanaongea Kiswahili vizuri sana. Kwa hivyo ni lugha ambayo imekuwa sasa ni lugha ya dunia nzima,
Kwa hivyo hiyo inatoa ishara gani pengine kwa wale ambao ni wazungumzaji asilia na wale ambao wanapenda lugha hii ya Kiswahili?
ya kwamba wanafaa kujivunia lugha hii na wajue kwamba basi wakiibeza na kuidharau, wengine wanaishabikia nje ya Afrika Mashariki. Na nishaenda Kongo, wanaongea Kiswahili kizuri sana kushinda hata tunacho
Ile lahaja ya Kingwana pengine?
Kingwana.
Naam.
na wanaongea tu vizuri na wanawasiliana vizuri sana, unaona. Na kama mtu ataendelea kukibeza kwa Kiswahili kwa misingi ya kwamba yeye amesoma sana ama anafahamu Kiingereza, ataachwa nyuma, kwa sababu kadri muda unavyokwenda, tuseme serikali ipitishe ule mswada wa kwamba lugha ya Kiswahili sasa makala yote ya serikali yatafsiriwe, ataachwa nyuma, kwa sababu inaweza fikia wakati kawa unaweza ona tu maandishi ya Kiswahili peke yake kwenye sheria na stakabadhi za serikali. Kama mtu hajajifundisha Kiswahili atafanyaje sasa? Atakuwa ameachwa.
Atakuwa pabaya. Tumeona hata wanasiasa ambao hawakuwa na mudu lugha ya Kiswahili wakijaribu kujifunza, maana yake wanajua itawasaidia sana watakapokuwa wakiomba kura.
Wanajaribu, ndio.
Naam, daktari.
Na nafikiri pia kuhusiana na swala la Kiswahili kwamba linafunzwa ulimwenguni, naam, kwa sababu wengi wanaiangalia, wale ambao wanafunzwa wanaiona kama ni rasilimali kuu. Kumbuka inazungumzwa na watu wengi zaidi, zaidi ya milioni 80. Kwa hivyo hilo ni soko kubwa sana. Usije ukafikiri kwamba Afrika Kusini imeamua tu kwamba wamekipenda Kiswahili. Wanaona faida yake. Tunaona multi choice vile ambavyo inasambaa katika nchi zote hizi, na kuna vipindi mbalimbali ambavyo wangependa wananchi wao waweze kutumia fursa za vipindi hivi, na ni kwa kutumia Kiswahili ili kuweza kufikia soko hilo.
Unapata Wakorea ndio hao wanakuja kusoma Kiswahili, Wajapani vivyo hivyo. Ulimwengu wa Marekani ndio una Kiingereza, lakini ungependa wananchi wake waweze kufahamu mambo mengi kuhusiana na tamaduni zingine. Ndiposa unapokwenda pale, wanafunzi wote lazima wasome angalau lugha nyingine zaidi ya Kiingereza. Kwa hivyo sisi wenyewe tusipoona kwamba hili ni titi letu, lakini tusipoona umuhimu wake, basi tu wengine wataona, watafaidika.
Wengine wanaona. Na maadamu umehitaji Afrika Kusini, na nilikuwa kule juzi kuangazia namna ambavyo wanajiandaa katika swala hili na walimu ambao watakuwa wakienda kufunza lugha ya Kiswahili. Watakuwa wakianza mwezi Juni. Kwa sasa wanafanya tu maandalizi na mambo kama hayo, wataanza majaribio mwezi Juni.
Naam.
Na walimu kule wanafuraha, wanasema kwamba tunasubiri kwa hamu na gamu tuanze. Maanake kwa sasa lugha ambazo wao wanajifunza nyingi ni za kigeni. Za Kiafrika ni Isizulu, Kiswahili itakuwa lugha ya pili. Kwa hivyo wanasema kwamba wao wanahisi kwamba hii ni lugha ambayo inaweza kuleta utangamano na hata kuondoa ule uhasama, ule wa kirangi, ule wanaita xenophobia. Anasema kwamba tunahisi tukizungumza kwa lugha moja sote tunaweza hata kuondoa ule uhasama na kuleta umoja. Unahisi kwamba hilo linawezekana?
Linawezekana kwa sababu ukikumbuka kwamba Afrika Kusini ina lugha nyingi, na kwa sasa tunajua lugha rasmi ni 11, na nyingi pengine ni zile lugha za kiasilia ambazo zimeweza. Kwa hivyo kuna ule ushindani baina ya lugha hizi zote, lakini wanapopata lugha moja ambayo kwamba lugha hizo zote kimsingi ni za Kibantu. Kwa hivyo wanapopata lugha ambayo ni ya Kibantu ambayo ni Kiswahili, itakuwa rahisi wao kuelewa na kuweza kuwaleta pamoja, na kwamba lugha hiyo haihusishi na uasilia wao, ili mmoja au kabila moja au liweze kuwadhani kwamba limetukuzwa dhidi ya makabila mengine. Kwa hivyo nafikiri kwao itaweza kuwaunganisha kama ambavyo tunachukulia kwamba nchini Kenya Kiswahili ni lugha ambayo hatuna shida nayo, tunaipenda, hatuna hisia ambazo tunasema kwamba inabeza au kutweza mtu yeyote. Kwa hivyo inakuwa ni chombo cha kuleta muungano kwa urahisi zaidi.
Naam.
Pengine juzi juzi tulipokuwa Arusha, Watanzania walisema hivi, rais wao aliamua kwamba hotuba zake zote atazitoa kwa Kiswahili, alafu kutawekwa mkalimani wa Kiingereza. Unakuta hilo limeleta ajira kubwa.
Naam.
Kwa hivyo aje rais wa kutoka wapi na wapi, Kiingereza kinawekwa pembeni, huyo anawasiliana nao kwa Kiswahili, mkalimani anatafsiri kwa Kiingereza, na ndivyo inavyofanyika.
Mkalimani
Ukienda Israel, ukienda marais wengine Korea, wapi zao, alafu anatembea na mkalimani wake, alafu huyo anakalimani, wengine wanasikia.
anazungumza kwa lugha zao.
Huo ndio mkondo tunafaa kufuata,
Unahisi kwamba hilo pia linaweza kuongeza ile hadhi ya lugha, watu wakahisi kwamba tuna.
hali ya lugha, alafu na ajira pia.
Naam. Na umezungumzia suala la vyombo vya habari vya kimataifa, umezungumzia Radio China, kuna hata BBC wameanza matangazo kwa lugha ya Kiswahili.
BBC
Jambo hilo linaonyesha kwamba wangependa sana kuwafikia wale ambao wanaitumia lugha hii, maanake kwa sasa ni kama lingua franca ya Afrika kwamba
Naam.
ndio
kila mtu angependa kutumia lugha hii kupata kuwasiliana. Kuna vipindi vingi ambavyo tunavyo katika runinga zetu na vingi vya mzaha, na wengi sehemu ya mzaha huwa ni kuboroga lugha ya Kiswahili. Sijui una mtazamo gani kuhusiana na hilo, na pengine linaweza kubadilishwa?
kama ni kwa katika muktadha wa vichekesho, watu wanaruhusiwa kufanya vitu kama hivyo, unaona.
Hapo ni sawa. Naam.
Lakini niliona kichekesho fulani kiliundwa kule kwetu, na huyu bwana alisema I was sugar cane. Unaona, mwenzake anasema unasemaje? Anasema no, I was wearing sugar cane. Anasema unasemaje? Akasema no, nakwambia nilivamiwa. Alivamiwa na wakora.
Naam.
Sasa
Kwa alivaa miwa kisha
katika muktadha ule inaruhusiwa tu, kwa sababu lengo lenyewe ni kuchekesha tu na kwamba watu waweze, lakini vyombo vya habari vina nafasi kubwa zaidi, na ninavyofahamu ni kwamba mtangazaji mzuri ni awe anaweza pia kuongea Kiingereza na Kiswahili pamoja, ndiposa sasa anaweza akibadilisha lugha yake anageuza tu.
Naam.
Ndivyo ilivyokuwa zamani, lakini kuna vyombo vingi sasa hivi mtangazaji anafanya kazi ile, lakini anaongea anashindwa kabisa kujieleza vizuri kwa Kiswahili. Unaona, anajaribu, lakini sasa naona pia hapo vyombo vya habari vinachangia kidogo kuidunisha lugha, kwa sababu inachukuliwa kwamba bora wewe umeenda kusomea utangazaji njoo utangaze. Lakini katika utangazaji si kuna swala la lugha pia, kwamba aweze kuongea vizuri, aongee lugha vizuri na nini na kadhalika. Lakini siku hizi unakuta kuna redio nyingi sana ambazo zimeshafunguliwa na watu hawajafunzwa Kiswahili, hawakijui Kiingereza, hawakijui, yani hajui, unaona ni mbovu sana.
Lugha yao ni mbovu. Na kuna hizi tuzo pengine tukiangazia kwa mfano leo kuna hii tuzo ya mabati ambayo ni awamu ya 7 hii ya Cornell Kiswahili Prize for African Literature, na kwamba wao katika kuangazia masuala ya fasihi ya lugha za Kiafrika wakachagua lugha ya Kiswahili. Sijui mnahisi hilo pengine linasaidia kwa vipi? Manake mwandishi bora wa riwaya atakuwa anatuzwa na mwandishi bora wa ushairi atakuwa anatuzwa.
Nafikiri ni jambo la kujivunia kwamba tunaweza kupata tuzo kama hilo, hasa kukuza vipawa.
na kusambaza fasihi yetu katika ulimwengu mzima, kwa sababu tunajua kwamba tuzo hili linatokana na ule ushirika baina ya Mabati Rolling Mills na ile chuo kikuu cha Cornell University kule Marekani. Kwa hivyo vijana wetu au waandishi wetu wanapoandika vitabu hivi vitaweza kusambaa, kazi hizi zitasambaa katika, na tuweze pia kuweza kupata tuzo ambayo inashabikia lugha yetu. Najua kwamba kuna ile Nobel Prize for Literature na mambo kama haya ambayo ni ya nchini Kenya. Tuna hii tu ya Mabati na ile nafikiri ya Jomo Kenyatta Foundation. Hili tofauti baina ya hii na ile ya Jomo Kenyatta ni kwamba Jomo Kenyatta inaangalia vitabu ambavyo tayari vimechapishwa pengine na kuteua ile ambayo wanaweza kutuza. Pengine tuzo lenyewe haliwezi kufikia ile hadhi kama hii ya Mabati Cornell, na hii nyingine inakuza vile vipawa, kazi ambazo hazijachapishwa. Kwa hivyo inawahimiza au kuhamasisha watu kuweza kuandika na kuendeleza fasihi ya Kiafrika. Kwangu mimi ni jambo la kuonea fahari na kuwaomba waandishi waweze kuchangamkia, wachangamkie.
Naam, asante. Wajihusishe.
Naam.
Naam, Alfred, sijui una mtazamo gani kuhusiana na tuzo kama hizi, hiyo na nyingine nyingi tu ambazo zinahusu lugha.
Mimi naunga mkono sana wazo hilo, hizo tuzo, kwa sababu inahamasisha wengine waanze kuandika riwaya zao, mashairi yao, na ninajua siku hizi hata pia watu wanaanza kutoa ushairi katika lugha za kikwetu hizi za tunazozungumza. Kwa hivyo mtu akishatuzwa, mwandishi mwingine anahamasishwa zaidi na yeye kwenda kuanza kuandika. Na sisi kama Waafrika tunazo riwaya nyingi tu ambazo tunaweza kuziandika na zikasomwa. Unaona? Na itasaidia pia kudumisha ama kuhamasisha uandishi, kwa sababu Afrika mara nyingi tumeambiwa kwamba mambo ya kuandika andika na kusoma soma hatupendi, lakini vitabu kiandike kwenye kitabu, hilo naona polepole linaanza kuondoka, watu wanaanza kusoma.
Ukitaka kukificha kitu cha dhamani unasema kwenye kitabu, andika kufifia. Naam.
Kwa hivyo vitabu viandikwe vingi, tuzo, watu watuzwa, akituzwa huyu mimi nami naandika, nione kwamba pengine mwaka ujao na mimi naweza nikatuzwa. Na bila shaka mtu anapotuzwa anasonga mbele, na wale walio nyuma yake pia nao wanatia bidii zaidi waweze nao kufikia kiwango kile. Kwa hivyo naona ni hafla nzuri sana
Hafla nzuri. Naam, na tulipokuwa tukiona pia gazeti la Taifa Leo ambalo linamilikiwa na kampuni hii ya Nation Media Group ya usambazaji habari, gazeti ambalo limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili pia inaboreshwa, kuweka maswali, majaribio kwa wanafunzi na pia hata kuwatuza waandishi bora wa insha katika shule.
sana.
Na naamini kwamba ni mojawapo ya vitu ambavyo vinasaidia. Swali pengine ambalo ningependa kuuliza na pengine nianze na Alfred ni umezungumzia swala la ushairi na tunamjua kwamba Abdilatif Abdalla ambaye ni mmoja wale ambao wanahusika na hizi tuzo za Cornell ni mtuzi wa mashairi, na pale awali katika kile kitabu chake cha kwanza alikuwa anazungumzia au mashairi yake mada zilikuwa ni za kuwazindua Waafrika kupigania uhuru. Manake nakumbuka alikuwa amekamatwa wakati ule manake kutokana na kazi zake zile. Mnahisi kwamba kwa sasa ule usomaji wa mashairi ungalipo kama ulivyokuwa nyakati hizo,
Naona ungalipo kwa sababu hata mara nyingi tu mi husikiza vipindi vya redio, nakuta kuna kitengo cha kugani mashairi, unakuta ameletwa pale anagani mashairi na anakuta mwandishi labda ametoka Kwale, ametuma tu kwenye redio, na unakuta kuna ule mtangazaji ama mtaalamu pale anagani mashairi. Kwa hivyo nafikiri kama ni tunalinganisha, nafikiri tunapiga hatua. Sidhani kwamba ushairi umefifia. Nadhani mashairi yanaendelea kuandikwa mengi tu, mada mbalimbali, wakati mwingine hata mashairi yanahamasisha maisha ya kijamii, maisha ya ndoa, nini na nini, fujo fujo za kinyumbani na nini, wanaandika tofauti na kwamba yanaandikwa kupigania uhuru ama kuwazindua watu, kuwaamsha watu.
na pengine hata mada zake kupanuka zaidi?
Sahii yanahusu masuala ya kawaida, unaona, masuala ya kawaida, maisha ya kawaida ya kila siku, ambayo unaona ile ni hatua nzuri.
Na mzee, wapo na la kuongeza kuhusiana na hilo daktari?
Naam, na pia na kuongeza kwamba hata katika uandishi huu ambao tunauona ushairi kwa sasa ni lugha rahisi ambayo inaeleweka, kwa hivyo inawavutia wengi, tofauti na hapo awali ambapo mashairi yenyewe hatukuwa tunaelewa tukiwa shuleni.
Naam.
Kwa hivyo hatukupenda mashairi, kwamba mimi mtu kama mimi sikupenda mashairi kwa sababu singeelewa kwa nazungumza, lakini kwa sasa mashairi kwa magumu.
Lugha ilikuwa ngumu kabisa. Naam.
Halafu walimu wenyewe wa enzi hizo hawakuwa pia wanaelewa. Ilikuwa ni msamiati wa pwani, wewe umezaliwa bara, maneno mengi yanatokana na pwani, sasa wewe utaelewa vipi mambo kama lahaja ya Kiamu, Kimvita, mambo kama haya.
Au lahaja wakati ule nyingine lahaja za Kiamu, Kimvita. Naam.
Lakini kwa sasa nafikiri mashairi yameweza kuandikiwa, kuna waandishi wengi ambao wanaandika na tunaona.
Lugha imekuwa rahisi.
Naam.
Nakumbuka mashairi yake Profesa Nabahani, marehemu Mola Lazaro yake mapema peponi.
Nabahani, naam.
Unasoma lakini uelewi chochote. Lakini ndivyo hivyo, amekuwa rahisi hata katika vitabu kwa sasa, katika magazeti kutazama, hata katika Taifa Leo, Jumamosi, Jumapili, katika Sokomoko.
Oh. Naam, naam.
Lugha rahisi ambao ulisema mawasiliano ndio muhimu zaidi, anasaidia katika kuwasilisha mawasiliano.
Ya rahisi. Naam, naam.
Mbali na hayo, uongozi, serikali, wanasiasa wanatoa uungwaji mkono kiasi gani kwa wale ambao wanapigania lugha hii ya Kiswahili? Tuangazie swala kama vile mji wa Lamu, sema kwamba ni mji ambao ulikuwa umepewa ile tuzo, wanasema ile World Heritage Site, kwamba umeweka zile tamaduni za Waswahili na zile turathi za Waswahili na vitu kama vile. Lakini kwa sasa ni kwamba mji huu unakabiliwa na hatari ya kupokonywa ile hadhi kutokana na kule kuingiliwa na wageni. Sijui mna mtazamo gani kuhusiana na swala kama hili, tukiangazia viongozi na kile ambacho tunatarajia kutoka kwao kuhakikisha kwamba tunahifadhi baadhi ya turathi hizi za kitamaduni ambazo zinafungamanishwa na lugha ya Kiswahili. Daktari.
Kwa maoni yangu, viongozi kwa hakika katika masuala ya lugha, sidhani kama wamewekea kipaumbele sana. Wanahitaji tu lugha wanapokwenda kupiga kampeni, mambo kama hayo ndipo wanapotumia lugha ya Kiswahili. Kuhusiana na masuala ya kuendeleza lugha yenyewe, sidhani kuna mengi ambayo yanafanywa. Kwa hivyo mambo ambayo yanahusiana na utamaduni huu, na nafikiri ni rasilimali kubwa sana, kwa sababu mimi ninapokwenda Uchina ama hapa Ethiopia tu, Addis Ababa, nakaribishwa kwa ile utamaduni wao wa kunywa kahawa na nini. Mbona inakuwa kwamba kwetu hatuoni kama hiyo ni thamani kubwa, hasa kwa masuala ya utalii na kuweza kudumisha sehemu hizo badala ya kuweza kuharibu? Kwa sababu ndiyo najua tumeona pengine kuna rasilimali ya kuweza kupanua masuala ya LAPSSET na mambo kama hayo, lakini nafikiri sehemu ambazo zimewekewa kwamba ni turathi lazima serikali iweze kuona, kwa sababu kuweza kuona faida kwamba historia hii ndio ambayo itaweza kuleta natija baadaye. Nilipata fursa ya kusafiri China na nikaona mambo ambayo wamehifadhi kwa miaka mingi, na kila mwaka maelfu na maelfu ya watu wanakwenda pale kutazama, na hiyo ni natija bora kwa serikali. Kwa hivyo isiwe kwamba mtu aweze kuona tu ni kitu halisia. Kuna mambo ambayo huwezi kuona moja kwa moja kwamba ni halisi na kwamba ukadhani kwamba haina natija. Nafikiri utalii utafaidi zaidi ikiwa sehemu kama hizo tutaweza kuhifadhi na kudumisha ule utamaduni. Tuwafunze watu wetu pale pwani kwamba utamaduni wao wa mapishi wa nini waweze kuhifadhi na kuitumia kwa utalii. Na nafikiri sidhani kina Naomi Campbell wanakuja Malindi bure. Si kwamba ati wanakuja tu kwa sababu ya kuogelea. Sidhani ni hayo tu peke yake ambayo yanawaleta.
Pia masuala ya utamaduni.
Mambo ya utamaduni kwamba wanapendelea wale watu ni wakarimu, utakwenda wakupikie, mapishi yao pia yanavutia. Mambo kama hayo ndio ambayo yanauza nchi na kujenga kiuchumi. Na
Naam, asante. Alfred, naamini umewahi kutembea Lamu pale, vyakula vya Kiswahili ama vya Waswahili, pengine Pate kule walipokuwa kina Fumo Liongo wakitunga mashairi yao, utenzi wa Mwanakupona, utenzi wa Ngamia na Paa, tenzi nyingi za nyakati zile, utenzi wa Kishafi, tenzi ambazo zinafungamanishwa na utamaduni wa Waswahili na masuala yale, na ile sehemu ikiwa kama turathi kwamba ipate hadhi hii, na tunaelekea kwamba inaenda kupoteza hadhi ile, na kumekuwa na barua nyingi ambazo zimeandikwa kwa UNESCO wakiambiwa kwamba mji huu tunahisi kwamba unapoteza hadhi yake, umeingiliwa sana na wageni, tufanye nini?
Viongozi bado swala ni viongozi tu. Viongozi wasipoona umuhimu wa ule utamaduni kudumishwa, utamaduni unapotea tu. Lakini kama alivyosema mhadhiri hapa ni kwamba watu wangependa kuona asafiri kutoka nje aone nazi inakunwa namna gani, kile cha kikamlio cha nazi ni nini, unaona, na mbuzi ni nini. Siku moja nilisema, nilikuwa kwenye kikundi fulani nikasema nitakutafutia mbuzi. Yule mwenzangu akafikiri ni mbuzi mee. Kwa nini? Hajui kuchinja.
Akajiandaa kuchinja.
Unaona? Sasa inafaa ule utamaduni udumishwe, lakini kama saa hii sasa kumeletwa mambo ya bandari inajengwa kule, alafu ule uswahili unaanza kuondoka polepole, watu wanaanza kufuata sasa utamaduni wa magharibi na nini na nini, sisi ndio tutakaopoteza ile hadhi. Ikishaondolewa watalii hawatakuja, na miji ambayo imepewa hadhi ile, watalii huwa wanazuru kwa wingi kutaka kujua.
Naam, kama Zanzibar umaarufu wake umeimarika zaidi.
Ndio hivyo Zanzibar watu wanakwenda wengi tu.
Sasa imepokonya Lamu ule umaarufu uliokuwa nao katika upo wa Afrika Mashariki. Naam.
Sasa Lamu ikishabadilishwa ama Mvita ikishabadilishwa, basi sisi ndio tunaopoteza. Utamaduni unapotea, wageni, utalii unazorota, uchumi unaenda chini. Kwa hivyo nadhani viongozi, mimi nasimama pale pale kwamba viongozi kama kweli wana ari na moyo wa kuona hili linatimia, litatimia tu.
Naam.
Na tumezungumzia mengi, changamoto nyingi, pengine suluhu iko wapi? Pengine kwa ujumla wapo unaweza kuzungumzia suluhu kuhakikisha kwamba lugha hii inapewa hadhi ambayo inastahili na inastahiki. Maanake licha kuwa katika katiba anasema kwamba hii ni lugha rasmi ambayo inaweza kutumika katika mazingira rasmi, kuandika barua za kuomba kazi, kuenda katika mawasiliano rasmi katika afisi, lakini hili halifanyiki sana. Tufanye nini ili kuhakikisha kwamba lugha hii inapata hadhi hii kuendelea mbele, mbali na changamoto ambazo zimekuwepo? Daktari.
Kwangu mimi kila kitu linaanza kwa uongozi. Ni uongozi utakapoamua kwamba utahitaji kuona manufaa ya lugha na kuweza kutekelezesha yale ambayo yanapaswa kufanywa, basi lugha itaweza kuendelea jinsi inavyopaswa. Najua inatoa mchango katika shuleni na mambo kama hayo, lakini hiyo haitoshi. Lakini nitafurahi wakati ambapo wataanza kutumia mawasiliano yao bungeni kwa Kiswahili. Maanake moja kwa moja itamaanisha kwamba mahakama haitabaki nyuma na hakuna chochote ambacho kitasalia. Kwa hivyo ni hao hao viongozi watakapochukua mstari wa mbele, basi mambo yatakuwa shwari kuhakikisha kwamba sheria zenyewe zinaweza kutekelezwa. Maanake tunaweza kusema mengi tuandike ndivyo katika zile jitihada zetu ndogo ndogo tutaweza kusukuma, lakini hatutafika mbali.
Kwa hivyo nahisi sheria zilizopo zinatosha iwapo zitatekelezwa.
Kwamba ile sheria, ile katiba inahitaji sheria zake za kuitekeleza ile ibara ya katiba, jambo ambalo halijafanyika hadi sasa.
Iliishia tu pale kwamba ni lugha rasmi na ikaishia hivyo.
Iliishia kwamba iko lugha rasmi, jinsi ya kuitekelezesha huo urasmi basi haujaelezwa waziwazi, na ni viongozi hao bungeni kuweza, kwa sababu wao ndio wanatunga sheria, hakuna watu wengine ambao wataweza kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo ni wao tu.
Asante Alfred.
Mimi naona pia lingine linaweza kuchangia na kusaidia ni Wakenya wenyewe watumie lugha ya Kiswahili zaidi, na kwenye mikahawa, kanisani. Hakuna haja ya ukalimani wakati sisi wote ni Wakenya alafu unahubiri kwa Kiingereza. Kwa nini? Unaona? Kwa hivyo iwe inatumika zaidi kwenye mikahawa. Pia menu za zile ambazo zipo kwenye mikahawa zitafsiriwe kwa lugha ya Kiswahili. Na mimi mwenyewe mara nyingi nimepima, ninaenda kwenye mkahawa wa
Vitu vingine itakuwa vigumu sana kutafsiri maneno mengine.
pilau unapewa French fries, si ni vibanzi tu.
Kwa hivyo andike vibanzi.
Ama hata chips unatoa.
Umeona unaviita mutura kwa Kiingereza?
Eh?
Mutura kwa Kiingereza.
Si wasema African sausage. Kwa hivyo tukianza kutumia zaidi, unaona, ingawa itakuwa kuna changamoto kwa sababu kila mimi ninapoenda kwenye mikahawa ya kifahari na kuagiza kwa Kiswahili, yule mhudumu kidogo ananishusha hadhi.
Tutaelewa. Na maendelea tu. No.
Unakuta anaenda na sasa vile anavyokuchukulia kuanzia hapo ni kwa kiwango tofauti. Anadhani kwamba hujui Kiingereza, unaona. Lakini inafaa iwe lugha itumiwe kabisa mpaka iwe tu unaweza kwenda popote kuomba kazi kwa kuandika kwa Kiswahili, yani kila mahali. Tukifanya hivyo watu wataanza kuona hii lugha ni yetu na hakutakuwa na mambo ya ati pwani na bara. Inafaa iwe tu kitu kimoja.
Ni kitu kimoja.
Pwani, bara, wapi na wapi, Kiswahili kinatumika tu.
Hiyo watu wanajua hakuna ati kuna wazao wa lugha, wamilisi wa lugha na vitu kama vile.
Ndio hivyo.
Lakini mbali na hao, ni kipi ambacho mnahisi kwamba kama taifa pengine tunafanya vizuri kuhakikisha kwamba lugha hii inapata hadhi yake? Tumeona Watanzania walikuja wakachukua walimu kutoka Kenya, manake wao wana uzungumzaji mzuri wa lugha ya Kiswahili, lakini awali walikuwa na matatizo ya kisarufi. Kwa hiyo wakaja wakachukua na wakufunzi wengi haswa katika vyuo vikuu vya Tanzania, ikiwepo chuo kikuu cha Arusha ulizozungumzia awali, walikuwa ni wahadhiri kutoka vyuo vikuu vya hapa nchini Kenya. Lakini kwa sasa wameanza wenyewe sasa kufanya yale mafunzo. Kwa hivyo waliona kwamba kisarufi Kenya wako mbele. Sijui mbali na hilo kuna lingine ambalo mnahisi kwamba tumepiga hatua katika lugha hii?
Naam, katika masuala ya elimu kwa hakika, kama ambavyo tunasema tuna rasilimali za wafanyakazi wengi wamesoma Kiswahili na wanakifahamu na wanakieneza Kiswahili katika maeneo mbalimbali, sio tu kufunza katika vyuo vya karibu bali pia vya mbali. Pia jambo lingine ambalo tumejaribu sana ni uandishi wa vitabu. Nafikiri tumeandika kwa hakika, Wakenya wako mstari wa mbele katika uandishi wa vitabu, na tunapofanya hivyo basi tunakisambaza Kiswahili. Pia tunakitumia zaidi katika biashara. Sijawahi kuona mtu yoyote anakwenda kufanya biashara akitumia Kiingereza mara nyingi, isipokuwa tu katika pengine benki, na hata siku hizi katika benki unapata watu wanaongea tu pale Kiswahili tu.
Unazungumza Kiswahili, lakini unajua unapozungumzia uandishi kuna masuala mawili yanaibuka. Je, usomaji wetu wa vitabu hivi uko vipi?
Naam.
Na pili, ile hali ya hivi vitabu ni hali nzuri? Maandishi yenyewe ni maandishi ambayo yametumika katika lugha ambayo ni lugha nzuri.
Pengine tatizo litakuwa tu kwamba vitabu vina viwango mbalimbali.
Kwa mfano katika vitabu vya kiada, vya shule, wanafunzi wanapata nafasi ya kusoma kazi mbalimbali na lugha yenyewe kwa sababu ya kwamba imewekewa vigezo na ile taasisi ya KICD, basi lugha ile iko kwenye viwango hivyo. Lakini najua wakati mwingine pia tunapenda sana kuandika masuala ya nadharia hasa kwa wasomi, kwa hivyo lugha inakuwa kidogo kikwazo kwa wengi. Lakini kwa kiwango kikubwa wengi wanapotaka rasilimali za kufundishia wanajua kwamba utakuja Kenya na utaweza kupata rasilimali za kufundishia. Na waandishi wengi wa Kenya hata sasa ninajua kuna mchakato wa kuwaandikia vitabu serikali ya Uganda ili kuweza kutumia, kwa sababu unajua mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Uganda ikaamua kwamba, kwa hivyo kuna Wakenya ambao wanachangia kule Rwanda, kwa hivyo katika misingi hiyo.
Naam, asante sana. Naam, asante. Tunapozungumzia uhuru wa uandishi unanikumbusha namna ambavyo kuna mitindo tofauti ya kuandika. Unajua marehemu Kezilahabi alikuwa anapenda sana kuandika kwa uwanja huru wa kutumia maneno.
Naam. Naam.
Kwa sekunde 30 tukimalizia, Alfred, kauli yako.
Mimi naweza kusema bado safari ni ndefu, lakini tutafika, kwa sababu kule tulikotoka ndio mbali. Lakini sasa hivi tunaona juhudi za wabunge fulani wanazungumza Kiswahili bungeni, viongozi fulani wanakwenda kwenye TV wanaongea Kiswahili, na pia tafsiri sasa zimeanza kuonekana katika maeneo mbalimbali. Benki kadhaa ambazo sitazitaja zina miradi ya kutafsiri bidhaa zao. Naona zile huduma wanazotoa wanatafsiri. Kuna taasisi za kilimo zimeanza kutafsiri mambo ya. Kwa hivyo tunapiga hatua polepole. Kile nachoweza kusema ni kwamba serikali iweze sasa kuunga mkono zaidi juhudi za kukikuza Kiswahili na kukitumia zaidi.